Wanatukosea sana. Mwalimu kama Fadlu anaondokaje? Kwa sababu hayupo mtu yote ambaye anaweza kukupa sababu. Ukiniambia ofa, sisi tunashindana wapi sasa? Ukiniambia kaikiwa ofa kubwa, ndio maana ya mpira. Mpira lazima kuna kushindana. Umeshanielewa? Yaani lazima ushindane. Na Simba kitu ambacho hakitaki kushindana. Yaani sisi tumekuwa kama Arsenal hivi. Tukiona huyu kaingia kaeka hela nyingi, sisi hatutaki. Tunakaa pembeni, bwana basi bwana. Tukiona huyu kaingia kaeka hela nyingi, si basi bwana hatutaki. Kila sehemu hatutaki kushindana. Mpira ili ukue, timu ili iwe kubwa, lazima kubali kushindana sokoni. Unashindanaje sokoni? Wameweka fedha, muongezee fedha. Kuna watu unawaongezea fedha, haiwi kama ile, ila unamuongezea kidogo kwa mapenzi yake, anabaki hiyo sehemu. Umeshanielewa? Hasa kama tunashindwa kumzuia mwalimu, hatuwezi kuzuia wachezaji. Umeshanielewa? Leo itakuja bilioni 5 hapa kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Akipewa Elie Mpanzu anaondoka ujue. Itakuja hela kwa Pimpini Kamara ataondoka. Itakuja hela kwa timu. Haiwezi kujengwa hivyo. Kama tunataka kweli ushindani wa kweli, tushindane kweli, na ili tushindane lazima iwekwe fedha. Umeshanielewa? Kwa sababu tudanganye kuhusu ofa. Tukubaliane tu kwamba mwalimu ameondoka kwa sababu tumefungwa na Yanga. Huo ndio ukweli.
Mwalimu ameondoka?
Kwa sababu tumefungwa na Yanga. Aliondoka Robertinho hapa kwa sababu tumefungwa na Yanga. Umeshanielewa? Hakuna sababu yoyote ya msingi. Fadlu kaondoka kwa sababu tumefungwa na Yanga. Ile mechi tunashinda, uje Fadlu aondoke, usikii Farabati, au usikii Raja Casablanca, au usikii Esperance de Tunis wala Kaizer Chiefs. Au usikii sehemu yoyote tumeshinda ile mechi siku ile.
Yote asingetokea manake.
Ungesikia na majina angepewa. Ungesikia akaitwa profesa, daktari, sijui ungesikia akaitwa nani pale. Kila jina angeitwa mpaka IGP. Angepewa majina kibao. Lakini kwa sababu tulipotoa tu mchezo ameanza maneno. Timu sio imefanyaje? Sisi ndo tumecheza mpira. Tumeshindwa kuscore magoli. Nafasi tumetengeneza, watu hawajascore. Hiyo ndo dabi. Dabi unaweza ukabaki wewe na goli ukapiga nje.
Dabi inabaki?
Wewe na goli kipa ushamchukua unapiga nje.
Kwa nini?
Ndo dabi.
Kuna nini sasa?
Ina njia zake. Dabi ina njia zake.
Masuala ya nje ya uwanja?
Kwa nini watu wanachezaje mechi? Wewe unafikiri kwa nini Yanga anapita geti dogo anakubali kupigwa faini?
Hebu rudia tena hapo kwanza.
Unafikiri kwa nini Yanga anapenda kupita geti la nyuma kule sio hili kubwa kwenye mechi na Simba?
Kwa nini hebu tuambie sasa sababu.
Na Yanga na Mamelodi Sundowns.
Kwa nini?
Natamani nikuguse Yanga na Mamelodi Sundowns hiyo. Nakwambia robo finali Benjamin Mkapa. Simba Yanga kapita geti kubwa pale. Sasa hivi Mamelodi na Simba nani ana timu bora?
Mwenye timu bora ni Mamelodi.
Nani ana timu bora?
Ni Mamelodi.
Si ndio ana timu bora? Nani ana timu kubwa hapo? Si Mamelodi?
Ndio.
Si nani ana wachezaji expensive? Nani ana wachezaji wakali?
Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns.
Yanga kapita geti kubwa. Ushanielewa? Yanga na National Ahli goli anachomoa Pacome dakika 89. Baada ya kufungwa na Percy Tau dakika 85, Yanga kapita geti kubwa. Game 1-1 Benjamin Mkapa. Hizo timu kubwa za Afrika nakutajia. Lakini akicheza na Simba, kwa nini unafikiri apite geti lile? Hizo ndo njia za dabi. Ushanielewa?
Kwa dabi na njia zake.
Wale ina njia zake na Yanga hizo njia hawaziachi. Yaani wao bora waue, wale utawaua, lakini hawaziachi njia za dabi. Wanajua kabisa dabi masiala haitaki. Ukileta masiala unakuta wewe umecheza mpira mkubwa, game over 1-0 kashinda mwenzio.
Bwana, lile goli la dabi ambalo limesababisha hivi sasa Fadlu Davis anaondoka ndani ya klabu ya Simba.
Naam.
Wengi wanasema kwamba goli la nje ya uwanja linakuwa la mazugumezugu, yani linakuwa kama lile halieleweki eleweki hivi.
Ndo dabi. Yaani dabi ndo inakuwaga hivyo.
Ndio goli la
Goli Pimpini Kamara kaenda kutoa mpira nje, karudisha ndani, imekuwa huko, imekuwa kijili kajifunga.
ndani.
Goli la dabi hilo. Umeshanielewa? Hilo alitokage, yani likiingia hilo alitoki. Goli la juzi tunaona makelele wachambuzi Afrika nzima hii. Mpaka tumeanza kwa wachambuzi tumeanza kuwakosoa hapa. Wameshindwa kutafsiri yani kwamba ile offside ama sio offside. Watu wameshindwa kujua ndo dabi inavyokuwa, magoli ya dabi ndo yanakuwa hivyo.
Magoli ya nje ya uwanja.
Hiyo sio dabi ya Simba na Yanga. Hiyo hata Prison na Mbeya City. Yaani ikikutanaga Prison na Mbeya City unasikia magoli yanayofungwa hapo sio ya kawaida.
Ya ajabu ajabu hivi.
Zamani ilikuwa Coastal Union na African Sports wale. Ilikuwa kifungana unajua hii kweli dabi wakicheza. Huwezi kukuta dabi wewe mtu anafungwa tu kirahisi. Dabi ina njia zake. Sasa Simba wachague, wanataka kupita njia za dabi. Tukipita njia za dabi kuna sehemu hatutafanya vizuri. Ushanielewa? Tutamchukua pale Yanga Afrika vizuri tu chuma zake mbili analala. Ila hapa anaweza akaja Mbabane Swallows tu. Tukaondoka. Unaona bwana?
Inakuwa fedha.
Inakuwa fedhea sasa. Na sisi tushajiwekea ukubwa Afrika, tunajulikana sasa hivi tayari. Kwa sababu njia za dabi kila mtu anaonekana mzuri jioni kwenye dabi siku hiyo. Yaani ukitaka kufuata njia zake, kila mtu mtaalamu. Mimi nishamchukua Yanga Afrika chuma 3-1, mtani jembe hiyo. Ndani na mchezaji wa maana Emmanuel Okwi tu. Na Emmanuel Okwi tu, Arnold Okwi ndio baki wote wachezaji wa kuungaunga. Namchukua 3-1 hapa. Ushanielewa? Mimi Yanga Afrika na yani nilikuwa namchukua ndani na kina Said Ndemla, Mido hapo.
Chini nina Mkude, juu yake nina Saidi Ndemla. Ushanielewa? Na kina Singano Messi. Watoto wadogo wadogo Yanga Afrika atoki. Hapo Yanga Afrika ana Msuva, ana Donald Ngoma, ana kina Lunani Onzima, ana kina Sijuka Musoko, watu wametimia. Osha nyuma kuna Kotoni, Pamba Juisi, mwanangu Kevin Yondani na Dilerugu Kanavalo. Mbapo anakulaji Mwenyingwani, Mbapo Juma Abduli hiyo. Hiyo Yanga soma siara ninavyokuambia. Lakini alikuwa akiingia kwa Simba atoki. Kwa sababu sisi tulikuwa tunafuata njia, hatuna timu, tulikuwa tunafuata njia za dabi. Dabi inataka nini? Inataka hivi, inataka hivi, inataka hivi. Mimi ndani na Saidi Ndemla, naambia mwanangu Ndemla wewe amesha upande. Namfunga na bado nampigia mpira mwingi. Natoka hapo nenda zangu Morogoro, naenda kuchukua Siza Kichuya, naenda kuchukua Mo Ibrahimu, naenda kuchukua Mzamiru Yasini. Hiyo Yanga hatoki ninavyokuambia, au tunakutajia hapo. Yanga alikuwa hatoki. Leo bro mimi na Elie Mpanzu kibisalala. Na Jean Charles au ujue. Pimpili Kamara golini, Mbabu Shomari Kapombe hiyo mjomba, Mbabu Mohamed Hussein kabla hajaenda Yanga Afrika. Katikati na Chemaloni Fondo ipo wapi hiyo? Kotoni Sport hiyo Kameruni, hiyo Kotoni hiyo mpaka tunamuona Chemaloni anazima na Mamelodi Sundowns hiyo na Al Ahly. Hilo kundi lina Mamelodi Sundowns, lina Ahly, lina Al Hilal Omdurman, hapo kuna Kotoni. Tunamuona Chemaloni Fondo, tunajua huyu mshikaji beki. Hiyo anaruka na Sundowns. Nikasema huyu mtoto beki kwa anaondoka Simba Sports. Anakuja hapa tunakula tano.
Ah.
Hapa tumekula tano beki Maloni Fondo tunapokuambia. Watu Maloni hawamtaki. Huyo Maloni ambao hawamtaki wewe unajua leo yuko wapi? Yuko USM aje ujue. Algeria kwa Waarabu. Inonga zikaja hapa tumekula tano ndani tuna Inonga Baka. Anazima timu ya taifa Kongo hapa ana
Maana kuna maanisha ile tano za Kongo, tano za Misri zile.
sio tano za Misri, tano za Yanga za dabi.
Ah, ilikuwa ile adabi ile.
Ile za tano za hiyo na Chemaloni Fondo na Inonga center back hapo.
Ile Robertinho ile.
Inonga hiyo anazima na Chazimbemba hiyo timu ya taifa ninavyokuambia. Panga pangua. Kwa disable hiyo. Hiyo panga pangua anazima Afcon hiyo.
Kweli tano ilipigwa timu kubwa.
Sisi tumekula chuma tano hapo. Watu wameacha njia za dabi, tumekula chuma tano. Chuma tano na kwamba na watu kweli mbavu Mohamed Hussein, mbavu na Shomari Kapombe. Ushanielewa? Mimi nakula dongo tano ujue kama nimesimama. Nimepoteana siku hiyo ndani na Chama Clatous. Tanzania ndo mfungaji wa Champions League wa muda wote na magoli mengi ninavyokuambia. Kwa mtu anacheza Tanzania. Na watu kabisa wako ndani kina Fabrice Ngoma wana rekodi kubwa kubwa. Nakula dongo tano ba. Kama nimesimama. Watu wameacha njia za dabi. Mechi inafuata mimi nakula mbili hadi Gwede anashinda. Gwede unamjua wewe Gwede sasa hivi yupo kwenye mabomu huko Iraki sio anafunga hiyo mechi. Kwa sababu njia za dabi ukizifuata kila mtu mtaalamu. Kila mtu ukizifuata njia za dabi kila mchezaji mtaalamu.
Njia za dabi kuzifuata? Eh. We bwana we.
Yaani kila mchezaji mtaalamu. Mimi ninapokuwa watu wanamdharau Budo Mutale yule.
We bwana we. Eh.
Wewe ukifuata njia za dabi yule mtaalamu.
Eh. Anakuwa superstar.
Yule mtaalamu alimdharau mdogo wangu Omari Omari mpaka kauli zake mashujaa.
Eh.
Yule angekuwa mtaalamu ukifuata njia za dabi. Ila Simba wajifanya wao njia za dabi hawafuati. Wanataka kumbebesha mtu mzigo.
Kwa hiyo ndio sababu ya Simba kufungwa na mara sita mfululizo na Yanga.
Hawafati njia zake. Wewe Yanga anapita geti dogo sina umeona Yanga wamepita geti dogo wale wanapigwa faini, haya wanapigwa faini milioni 1 au milioni 5. Washashinda mechi. Nani kawa bingwa? Nani kawa bingwa?
Eh.
Oh, Yanga wanazunguka zunguka uwanja kwa sababu gani? Diarra kaenda paka kwenye goli pale, wale wachawi wale, si nini nini nini. Washashinda game.
Njia za dabi hizi.
Hizo ndo njia za dabi. Hizo njia za dabi.
Kwa hiyo mtu akifuata njia za dabi uchomoke yani.
Yaani ukifuata njia za dabi kwanza kila mchezaji mtaalamu unavyokuambia. Zamani kwa kucheza dabi unavyosikia kweli leo dabi leo Simba na Yanga wanacheza.
Mm.
Kwanza watu hawalali. Kambini kila mtu anaingia tu. Sio kambini sasa hivi watu wanajifanya waingie jifanya wazungu. Zamani kila mtu anaingia, ukija na mganga tu umepita. Unaenda mpaka pale unampa Mkiemba, amka. Amka haraka sana maana huku kuna mtu kama Juma Kaseja, baba Juma Kaseja yupo katoka ataenda kuchukua hela rudi pale. Yaani hiyo kambini sasa hivi watu wanajifanya wazungu nini, wamerelax, wanakula kula mapopcorn, wanalamba lamba ice cream nini, wakitoka hapo anaenda kuzima na Yanga Afrika. Sasa Yanga Afrika yeye anaga hizo. Kwa hiyo bana sijui watu hadi basi hawapandi Yanga. Wanaenda uwanjani na Costa na basi zuri Hutong. Hawapandi. Unajua hawapandi kwani sababu gani?
Hebu tuambie bwana.
Huwezi jua, nakwambia hapa hatuwezi jua. Ili basi unaweza wakatukosa uwanjani, wakatukataza, wakatupata kwenye gari, wanaenda kuchukua special hire. Kinondoni hapo. Inakuja special hire.
Mm.
Umeona?
Mm.
Inakuja special hire kwamba wanakuwa wanapakatana mule. Mwadasiri haya kampakata Pacome, wanapakia mtu anachukua mchezaji wake, ngoma ibaki tufike uwanjani. Uwanjani geti la nyuma. Geti la nyuma anazunguka uwanja anafanya hivi utoki hiyo.
Lazima ufe.
Hiyo inatokea wapi mjomba? Wewe niambie Elia Mpanzu si unamjua? Baada ya dabi mechi inayofuata si akafunga yeye.
Namfahamu sana.
Kati ya Utosi pale mnanili Kamba pale Botswana. Elie Mpanzu huyu ndo aliwaka mashirikisho. Yule mjomba hawaki dabi, wasipofuata njia za dabi hawaki dabi yoyote kama chama. Dabi yoyote Elie Mpanzu tutamkataa.
Dabi yoyote.
Yoyote unayojua wewe. Elie Mpanzu tutamkataa. Watakuja kuwaka mmoja mmoja, unaona na waka Roshan Deruke. Yeah. Ndio hivi hivi mjomba, unasikia msimu ujao ikawaka sijui nani na Bikamala, mara mdogo wangu Anthony Mligo, wanawaka tu wao. Mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja. Wao sasa au msifii Pacome, asifii nani, lakini unasikia ngoma hiyo kashinda yeye Yanga Afrika.
Bwana Choro umefunguka mazito sana leo bwana.
Kama mimi nimemwambia kitu kimoja. Sio kama nawashauri wafuate njia za dabi, kwa sababu njia za dabi ukizifuata kuna sehemu hautafanya vizuri. Sisi tuchague, tusiwatoe watu kafara, tumemtoa mwalimu kafara. Sio huyu tu Robertinho yetu tumemtoa kafara kala tano. Unataka kuniambia tano ilikuwa Robertinho hana mbinu?
Alikuwa nazo bwana.
Mwalimu alikuwa mpaka pale hajafungwa mechi yoyote.
Na timu ilikuwa imara ile.
Na hapo tumetoka kushinda Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii hapo katoka kuchukua yeye Tanga. Lakini watu walimkalia chini wakasema subiri kwa Kingila Mbago. Watu wakakaa Kingila Mbago pale wakasema huyu lazima aondoke. Anaondokaje? Watu wakafuata njia za dabi. Sio tumeanza kutafutana, au Chama kauza mechi, sijui Fabrice Ngoma, sijui Kanuti, sijui nani nani Chemaloni Fondo, sijui mara wewe Inonga, mara G wameondoka. Hasa watu walifuata njia za dabi. Ushanielewa?
Mara Manula.
Mpaka leo mdogo wetu Aishi Manula, si unaona? Mpaka leo waliingia kwenye huo mzozo. Sasa niwaambie kitu kimoja. Kama tuna target dabi, dabi na njia zake, tusitafutiane ubaya. Na nawafikishie tu wa viongozi wangu, kama kweli tuna target dabi tushinde ili watu wapate furaha, basi ina njia zake. Na kama wanataka kushindana kweli Afrika, wanataka Simba iwe timu kubwa, njia za dabi waachane nazo. Hauwezi kufanikiwa sehemu zote mbili. Mungu akupi mambo mawili kwa wakati mmoja, hata siku hii unapewa moja tu, kwa lazima wachague.
Utapewa upande mmoja tu.
Yanga ndio wamechagua hiyo njia. So, mimi sinakwambia, si hao hapa. Papatu papatu unasikia makundi hawamo. Wameondoka. Na ni hawajali wala nini? Wao wanaona baridi. Ila mechi inayofuata ya ligi Simba na Yanga, anaondoka Simba Sports. Anachukua timu yake moja pale magoli hivyo hivyo tu papatu papatu, mara mtu umemwa kwenye tumbo, chuma. Game over.
Bwana, ndio mpira ulivyo Simba na Yanga.
Yani hiyo ndio mpira. Yani Yanga, mimi nakwambia Yanga hapa akutana Al Hilal Omdurman, unamjua wewe, ukafungwa na Singida Black Stars na nini Kagame. Kamfunga Yanga 2-0.
Ni kweli alimfunga sana 2-0.
2-0 tena. Sasa yule Al Hilal mwamshe Simba hata leo sasa hivi hapa. Wakusanyane tu tuambia nyinyi mpo wapi, unampigia simu Mzamiru Yasini, mpigie simu nani, wote waje pale wakutane sasa. Waambie bwana tunakutana leo mdo atoki. Lakini sio Yanga.
Sio Yanga. Yanga wana nini bwana?
Na wanafanya njia za dabi hao. Hao hao waambii kitu. Yaani hao hao si wana mechi na kwambia za kufuzu hapa, ile mechi ya kufuzu kwenda robo finali na wana mechi na Simba Sports. Hiyo robo finali wanafungwa. Hata tabu hawana. Yaani wanafungwa vizuri tu. Hapo hapo Benjamin Mkapa 1-0 game over. Wanafungwa wao. Tukiingia sisi kwenye 18 hiyo hatutoki. Watu wanafuata njia za dabi tu.
Bwana. Ndio dabi hiyo.
Hiyo ndo dabi. Sasa sisi tusitafute timu mwalimu, sijui mchezaji, tunatoa kafara wachezaji wetu, tunatoa kafara walimu wetu, viongozi wanasikia mashabiki hawamtaki mwenyekiti nini, kama kisa dabi. Niwaambie tu mashabiki, mimi nimeanza kufuatilia mdogo mpira, nabebwa na babangu kwenye shingo hapa, naita kitumbilini, Wazalamu wanaita kitumbilini. Nilikuwa nabebwa hapa kwenye shingo naenda naangalia mpira hiyo. Umeshanielewa? Na unajua dabi zinapokuaga. Umeshanielewa? Hizi dabi haziendi hivi wanavyojua wao yani. Sijui unavyotegemea wewe umesajili sijui yule Alassane Kante, ndio Alassane Kante akakupa matokeo kirahisi kwenye dabi. Alassane Kante mimi nakwambia, wale pale wanangu wale. Si anakuja Gaborone huyo? Anakuja Benjamin Mkapa hapo. Atalionja joto la jiwe.
Wanaweza kupiga hata goli 5.
Wataliona joto la jiwe, watamjua Simba Sports nani. Umeshanielewa? Sio huyo, aje yote unamjua kutoka Afrika hapo Benjamin Mkapa. Berkane wenyewe waliomba wameomba uwanja uhamishwe. Walishukuru kuhamishwa uwanja umepelekwa Zanzibar. Kamara yule mido hao walisema tungeenda Benjamin Mkapa tulikuwa tunapotea. Sisi hao ujue. Huyo Berkane ujue. Huyo Rais Berkane bingwa Botola pale mbele ya Wydad na Raja na Farabati. Huyo bingwa. Huyo Kamara anayezungumza hivyo kama ngoja Benjamin Mkapa anapotea, kaenda kufuata trial Stoke City Uingereza. Trial, yani wazungu wenyewe waliona akasema mtoto anajua mpira. Wamempeleka Stoke City. Lakini hapa kwa Simba Sports tumecheza ndani 9. Hapo wamenitolea mwanangu hapo Yusufu Kagoma hapo. Wamenitolea tupo ndani 9. Wamekuja kuchomoa dakika 90 na ngapi sijui huko. Moja moja huyo Berkane Yanga sasa. Yanga Mido Azizi Andambwile, Mido Mudasiri haya, Mido Duke Abuya. Simba atoki. Hata sio hiyo ninavyokuambia, sio hiyo.
Hiyo aweke Mido ni Sinkane, Mido acheze Kibwana Shomari, Mido. Si wale sio namba zao. Simba hatoki hiyo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.